Wakazi wa eneo la Majengo Kanamai katika kaunti ya Kilifi hii leo wameandamana kufuatia madai ya unyakuzi wa ardhi yao ya ekari 17 na bwenyenye mmoja anayefahamika kama Mwalimu Mwahadzi. Hisia mseto zilionekana kwenye nyuso za waandamanaji hao kwani sasa wamesalia bila makao. Kadzo Gunga alitembelea maeneo hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni sauti za wakazi wa Majengo Kanamai wakishinikiza serikali kuingilia kati ili kutatua swala la unyakuzi wa ardhi na bwenyenye Mwalimu Mwahadzi. Hekari 17 zikiwa makaazi yaliyokuwa yakistiri takribani familia 6 zimezungushiwa seng'eng'e na familia hizo kuhamishwa pasi na kutaka.
Tunaona tukinyanyaswa kila kuchao na mwalimu ambaye aliyekuja hapa, ikiwa tayari sisi ni wakazi wa hapa hapa kutoka Tanzania. Alipofika hapa ilikuwa sisi tunaishi hapa na wazazi wetu, lakini yeye tulipokuwa tumepatiwa hii ardhi na Ali wa Mkoma, alipokuja kuondoka yeye akachukua hatua ya kwenda kuchukua askari na bwenyenye anayeitwa Kashumiri kuja na kutufukuza na kutuchomea manyumba na kutushika kutuweka ndani.
Zajalwa haha zahalwa haha mudzimu wakwe huniu ikara badani kwa mulumangu adamu wangu makiingwa hariaho makihala machende kwa ndani nyumba zikiochwa manambola kuko nyumba kahana ikibidi makamale makao gakustirisha midziwe huniuriaho baba yu hariahu tsawe hawe aria mahari na ndugu zangu karibu here tsano mahari yaho vinorero hunaingwa hunangwa fenda kamale kwa ukala fukale.
Wakazi hawa wanadai kuwa bwenyenye huyo amekuwa akishirikiana na mkuu wa idara ya upelelezi katika kituo cha Mtwapa, kaunti ya Kilifi.
Leo asubuhi ya leo wamekuja pia wale wale maaskari na DCIO hapa wakazunguka na kutafuta wazee, mpaka mzee wangu amerauka saa 9 usiku akaondoka kwa sababu ilikuwa kuna taarifa kwamba atachukuliwa.
Anangu makondani iye ndiye mugwiri wa kuahirika DCIO haha ndiye shikari wa kwakwe kenda hatu hangine serikali ya kwakwe ihaho DCIO akiuka haha ni wa DCIO akamwambire iye hata vivi madzakala haha mani malaye ni mimi mari cha namba za simu haha manamba nikizahani apigire haya na noni nao mino
Kwa nini ni shamba yako umeshindwa na kumiliki miaka yote mpaka sasa? Una haki gani wewe na ni shamba yako? Shamba lako unaweza kusimamiwa na polisi? Kitu chako unaweza kusimamiwa na polisi aje kusimamia kwako?
Kwa Mama Nzingo Karisa ni uchungu uliomjaa, kwani amewachwa bila makao baada ya kuvunjiwa nyumba yake, mzee wake kuwindwa na baadhi ya wanawe kutiwa mbaroni kufuatia mzozo huo wa ardhi.
Niroho kahala kuhala pesa ze ndaro na nyosa kiki kiwanja kashimiri ake amba vikara uwe hala kiki kiwanja uishi. Ninaishi badala ya mwaka mwenga akireha mwanawe akidza mujagaja haha nazo vuruma za kwa chere nazo tavinadzire ni bandira nyumba gonya hala nangu anahigiza ndani ye mimi nidza bandira nyumba kisha ndimana ngumena teseka kwa seli.
Mzee Karisa Kahindi ambaye ndiye mwenye boma alishindwa kuzuia hisia zake alipokuwa akinielezea kuhusu masaibu aliyopitia awali kuhusiana na mzozo huo wa ardhi.
Riro rinanipa uchungu hata nikifika hao ni kumbola machozi. Nasikira uchungu, nasikira uchungu, simanya na muhendaze mtu yuyu. Yuyu mujomba simanya na muhendaze na mala kala na mal anamanya kirundi cho mutengezera. Aje kwangu hedu amale serikali iriko. Ani kuko akanambire mashaka kwakwe gago arigonago mwirini mwakwe.
Stakabadhi walionayo ya kuonyesha angalau wana umiliki wa ardhi hiyo ni barua tu kutoka kwa chifu wa eneo hilo.
Unaona? Ndio nikachukua hii jukumu kwenda kwa chifu kutafuta ule ukweli wangu uko wapi. Kama hapo ndo nyanyangu alizikwa, babangu alizikwa, babu yangu, kila mtu. Mpaka juzi tukaleta survey, wamekuja kuweka paka beacon kwa kaburi ya nyanyangu pale. Unasikia? Sasa sijui haki iko wapi kata sasa. Manake mimi nimefuata ile sheria, nataka ile sheria, lakini kama kunitakuwa tuvunje sheria, sasa hiyo ni serikali ndio itaamua. Manake sasa hata mimi nimechoka mpaka sasa.
Niliamua kufika katika ofisi ya mkuu wa idara ya upelelezi katika kituo cha Mtwapa, lakini juhudi yangu iligonga mwamba kwani hakuwepo ofisini.
Swala la unyakuzi wa ardhi limekithiri hapa katika ukanda wa Pwani, huku likiacha wengine wasio na makazi na wala wasijue la kufanya kama mama huyu hapa, huku wakinyoshia kidole cha lawama taasisi husika katika masuala ya ardhi katika taifa hili. Kadzo Gunga, Pwani TV, habari za Mwambao.